Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Oh, ah, ooh, ah, yeah, oh.
Ya msanii H4SURE amelalamika kuibiwa chorus ya nyimbo yake ya Hatufanani na Y-TONY, mzee wa Masebene huyu, ambayo before alimshirikisha katika ngoma hiyo, but alishangaa kuona Y-TONY akichukua hiyo chorus, then akatengeneza nyimbo yake ya Safina.
Na shida kupendwa, kila siku gomvi, jo kwangu talinga. Napokuona una mawazo naumia, unapigwa ujui chanzo najutia. Napokuona una mawazo naumia, dali unapigwa ujui chanzo najutia.
Na hivi ndivyo H4SURE alivyoelezea full story ilivyokuwa. Hem, tumsikilize.
Nimefanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa. Unajua nikisema wengi, hata akiwa wawili ni wengi wakubwa, lakini sijawahi kulalamika. Nimefanya kazi na Tundaman, nimefanya kazi na Nay wa Mitego, hawajawahi kunifanyia vitu kama hivi hapa nikalalamika. Kwa nini muonee Y-TONY? Hamna sababu ya kumuonea. Lakini kama unaona kwamba mimi namuonea, play ngoma, play Hatufanani, play Safina. Halafu sikiza kweli uone kwamba kweli hapa for sure namuonea. Kwa nini muonee? Unajua bro, mimi kitu nilikuwa sitaki kuzungumzia. Watu tu wamelazimisha nizungumze kwa sababu unajua kipindi tumeshoot ile video yangu mimi Hatufanani niliweka ndani kwa sababu nilikuwa najipanga nifanye promotion. Baadaye ikaja ikatoka ngoma ya Y-TONY Safina. Ilivyotoka ile ngoma, kuna watu walikuwa wameshasikia ngoma yangu mimi inaimbwaje, wakaanza kunipigia simu. Bwana umefanya remix sijui na nini, unajua zile. Ah, remix gani? Kuna ngoma imetoka si chorus ya kwako si nini? Sasa mimi naingia YouTube naenda kuangalia ngoma sasa ambayo imetoka chorus ni ya kwangu. Nakuta ni kweli. Iliniuma sana. Mimi sikuwa na haja tena kufanya promotion ngoma. Ibidi niiweke YouTube tu ikae basi. Lakini sikutaka kuzungumza chochote kwa sababu yule ni binadamu. Inawezekana atafikiria kweli nimemkosea mwana. Atanicheki bana, nimechukua chorus yangu bana, ile chorus yako ile nimeimba kwangu. Najua zile kibinadamu, lakini hakufanya kitu kama hicho. Sasa kwa nini muone? Na sikutaka nizungumze hilo swala, lakini anachofanya sio kizuri. Sio kizuri. Alafu chorus yenyewe, unajua bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda kitu ambacho hujui. Y-TONY kipindi tunaanza connection mimi na yeye na management yangu, nilikuwa kwenye management. Baadaye wakawa karibu na management yangu mpaka mimi nikatengwa na management yangu ikamchukua yeye, wakidhania kwamba yeye ni star kipindi hicho, kwamba yeye ni star, kwa hiyo watahiti fast. Umeona? Mimi nikatengwa. Huwezi amini mpaka hela ya kufanya video hiyo ngoma bro, nazungumza hapa, nimeitafuta mwenyewe kwa jasho langu. Alafu bado nampigia simu Y-TONY, tufanye video, nisaidie tufanye video. Anadai hela tena ambazo anajua mwenyewe za nini, ni siri yangu mwenyewe anadai. Iliniuma sana. Yaani kitu ambacho kiliniuma kwa sababu nimehangaika kwa jasho langu natafuta hela, kwa sababu management imenitenga pia kwa sababu yake yeye, kwa sababu ndo management ambayo inamsimamia yeye. Management yangu ndo inamsimamia yeye, bado tena nidai hela. Lakini hiyo nikapotezea. Kilichokuja kuniuma mimi ni kuchukua tena chorus yangu mimi na kuimba kwenye ngoma yake. Hiyo imeniuma sana bro. Unajua bro, hakuna kitu ambacho kinaniuma mimi ambacho sikipendi katika maisha yangu mimi kama kuambiwa kwamba unatafuta kiki. Wewe unatafuta kiki. Kwa nini nitafute kiki? Kwa nini nitafute kiki kwa kitu ambacho kiko wazi kabisa kinaonekana? Play Safina, play Hatufanani. Uone na muonea. Ukikuta kweli chorus sio ile ile ya kwangu, kweli hapo natafuta kiki. Watanzania wako haki waseme natafuta kiki. Lakini hicho kitu natafuta kiki kina, yani sikipendi, na ndio maana sikutaka nizungumzie hili swala mimi bro, sikutaka. Unajua kipindi anatoka Rajabu, amepata bahati akachukuliwa na bro wetu pale Wasafi, aitoa ngoma ya kwanza Yola. Ili swala labda watu walikuwa unajua Rajabu mimi yeye na mimi tumesota naye katika upande fulani wa kutafuta maisha tofauti na muziki. Sasa kipindi amepata bahati akatoa ile ngoma, mimi nilipost picha yangu na kwake kama kumpongeza.
Nikaandika kitu fulani Instagram, watu walikuja moto, wewe unatafuta kiki, unafanya nini? Sasa hata kumpongeza mtu pia anatafuta kiki, unajua zile. Sasa kile kitu ndio maana hata ili swala la Y-Tony mimi sikutaka nizungumzie, kwa sababu kuna watu watatofasiri tofauti, umeona bro. Lakini kiukweli hajafanya fair, na ngoma nimeiacha. Watanzania tu wasubirie ngoma nyingine, muda si mrefu naachia ngoma nyingine inaitwa Sisemi. Ni ngoma kali na sijamshirikisha msanii yoyote, sijamshirikisha huyo Y-Tony mwenyewe wala msanii yoyote, ili aamini sasa kwamba mimi naweza nikafanya kitu nikamwachia kolasi yake afu nikafanya kitu mwenyewe.
Mami mama bayoyo, ninataka nicheze nawe. Dori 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 mami, mwanamume akifanani bali mimi kweke ndani au kinikataa roho itaniuma, kinikataa taumia sana. Oh mami,
Bwana hika sheshe, we pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young GCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Middle Simba.
Kinikataa taumia sana. Oh mami, oh mami, ah, ah, eh. Hey yo, it's right on the ambassador, baby. Hey, for sure. Happy Daddy, thanks much. Big Boss Donde.
Abidadi.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.